Mshukuru Mungu kwa kweli, Mungu anatusaidia. Yaani ukiangalia tangu Januari mpaka kufika siku ya leo, wewe ulize wewe ni nani? Angalia tangu mwezi wa kwanza mpaka leo. Ulize wewe ni nani? Ulifanya nini ili ufike mpaka siku ya leo? Kuna wengi walifanya maajali, wengine walitoweka, wengine wako hospital, lakini kama ungali mzima siku ya leo ni jambo la kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi bila kukawia tufungue Biblia zetu. Haya inatosha. Hii sasa. Bwana asifiwe. Basi bila kukawia tufungue Biblia zetu. Tutafungua Wakorintho wa kwanza. Lazima mtumishi Daniel asomee pale. Na kwa Kifaransa kama iko, Kiingereza kama iko asome. Wakorintho wa kwanza sura 9 hiyo mstari mmoja tu 27.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na 27 yake inaandikwa inasema hivi: Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amen.
Amen. Kama Kiingereza nayo anaweza soma pale. First Corinthians 9:27. 9:27.
But I discipline my body and make it my slave, so that after I have preached to others, I myself may not be disqualified. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Huyu ameandika hapa, huyu ni Paulo. Na ufuate historia ya neno la Mungu, aliandika barua mingi sana huyu. Na ukifuata historia zake ni mtu alitesa kanisa sana, alikuwa bandia, alitesa kanisa sana. Lakini wakati alikutana na Yesu mara moja akabadilika. Bwana msaidie sana. Sasa tuulize, na huyu alifanya kazi kwa injili sana, alihubiri sana huyu. Huyu Paulo huyu ambaye alitesa kanisa, lakini Yesu akamwokoa sasa akalihubiri injili kabisa. Aliandika mengi na alihubiri sana. Alimtumikia Mungu sana. Sasa hapa nasoma sasa ni kama vile mtu sasa badala ya kutumika sana sasa ibidi sasa akae fasi moja sasa ajiulize sasa nilimtumikia Mungu namna gani? Bwana msaidie sana. Hapa sasa ni badala ya kuhubiri sana, alihubiri, alifanya kazi ya Mungu, sasa ikafika sasa muda sasa naye nakaa chini sasa. Sasa akaanza angalia alitumikia Mungu namna gani? Bwana msaidie sana. Mtumishi, soma tena hapo msikie nasema. Maki badala ya kutumika makazi mengi, badala ya kupigwa ya kusuru, maki aliteseka sana. Alipigwa, alifanya nini? Ikifika sasa muda sasa njoo anaandika sasa ifasi unasoma pale sasa.
Bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
Amen. Badala ya kufanya kazi mingi sana ndio akafika sasa naye sasa yaani akakaa chini sasa kabisa sasa nitumikia Mungu namna gani? Bwana msaidie sana. Sasa na sisi kama vile Wakristo, na sisi leo tulianza mwaka hii Sunday tu ya mwisho itakuwa tena. Bon. Kimwili unakuta leo kwa kumaliza mwaka unakuta makampani yote wenye walifanya biashara, mabatu mbalimbali wanafika sasa chini, wanakuwa wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Unakuta makazi yote hivi kwa kumaliza mwaka hivi wote wanakaa chini. Kama mtu alifanya biashara na makampani wanakaa chini, wanafanya inventory, wanafanya evaluation, angalie mwaka wote mzima anatumika namna gani? Hapo watu wa Mungu. Anakaa chini sasa. Angalia sasa hii mwaka yote mzima nitumika namna gani? Ajue kama aliomba, alifaidika au alishindwa. Bwana msaidie sana. Sasa na sisi watu wa Mungu katika ile kiroho na sisi, na vile sisi leo sasa tufanye evaluation. Sasa mseme namna gani? Nitafuta mseme nisije ile. Okay. Bwana msaidie sana. Sasa ni leo na sisi wote Mungu na sisi leo tupige konde sasa, tufanye hesabu sasa. Tulize tangu mwezi wa kwanza mpaka leo. Ulisema namna gani mbele za Mungu?
Kuanzia mwezi wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Ya. Unaona, kwa kuelewa kanisa ni kama vile mwili wa mwanadamu. Yaani kila kiungo inafaa. Mama Kirene, mwili wako kiungo inafaa mwili wako. Ambayo zatosha. Eh?
Yote ni vya maana.
Yote ni maana. Na ndio kanisa sasa. Hivi sote tuko hapa sisi wote ni kama vile mwili wa mwanadamu. Huko mkono, mguu, yote nafaa mwili mmoja. Yaani sote hivi tuko hapa sisi wote ni watumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Tunafanya makazi mbalimbali. Yaani haiko mchungaji tu, sote ni watumishi wa Mungu hapa. Sasa tunafanya makazi mbalimbali. Kuna watumishi wengine wanaonekana, wengine wa sirini. Yote tunafanya nini? Tunafanya, yaani tunafanya kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Sasa kama vile evaluation, kama vile kupiga hesabu sasa mimi na wewe sasa. Kaa chini. Kama vile wafanyabiashara, business, makampani nayo ikala chini sasa tutumika namna gani? Kama mtu wa Mungu na wewe sasa uliza sasa siku ya leo, tangu Januari mpaka leo. Hivi tuko hapa sote sasa nilimtumikia Mungu namna gani? Bwana msaidie sana. Ndio maana nakupatia Biblia na karatasi pale sasa. Tutaanza. Kama vile mimi mchungaji. Ni wajibu wangu na mimi nikae chini sasa, nikae chini sasa niseme tangu mwanzo wa mwaka mpaka leo niliongoza kanisa namna gani? Nilimtumikia Mungu namna gani? Ni kwa bidii, kwa udhaifu, au watu wanione vitu gani vya vile. Yaani inafaa kabisa nikesha mimi na mimi nipige hesabu. Bwana msaidie sana. Mzee vile vile naye, mzee wa kanisa naye apige hesabu. Mwinjilisti naye, tulize sasa hii mwaka nilifanya wajibu wangu namna gani? Mwinjilisti na kae chini na tulize sasa. Nilifanya kazi yangu namna gani? Tangu Januari mpaka leo. Au nileta watu ngapi kwa Yesu? Nilisaidia watu wangapi? Shemasi naye vile vile. Yaani mwimbaji naye ajiulize, hii mwaka wote mzima nilimwimbia Mungu namna gani? Kwa bidii, kwa udhaifu, kwa kusukuma au namna gani? Bwana tusaidie sana. Muombaji naye sasa, na mimi kwa vile muombaji na mimi kazi ya uombaji nilifanya namna gani? Na Mkristo naye sasa ajiulize naye sasa, hii mwaka wote mzima na mimi nilishika namna gani kama vile mimi Mkristo? Bwana msaidie sana. Yaani huu mwaka 2019 imekwisha hivi. Sasa tujiulize mimi na wewe tuko hapa sisi wote. Mimi nasema sisi wote kwa jumla, sisi wote ni watumishi wa Mungu hapa. Yaani tunafanya kazi mbalimbali. Sasa mimi sasa tuulize Mungu sasa, mimi na wewe. Hii mwaka wa 2019 tumemtumikia Mungu namna gani? Hiyo ndio swali kwa kwangu. Wewe mwenyewe ujibu. Sasa kusema majibu hapana. Ni swali tuulize sasa. Yako unazo yale majibu tunapatia Mungu pekee. Tangu Januari mpaka tunafika leo. Mimi na wewe kama vile sisi watumishi wa Mungu tunafanya huduma mbalimbali. Tumemtumikia Mungu namna gani? Hiyo swali kwako na kwangu. Uandike na jibu mwenyewe pale. Umemtumikia kwa bidii, kwa nguvu, kwa udhaifu, kwa kusukumwa. Bwana msaidie sana. Unakuta mara kwa mara, watu wa kimwili wanafanya vitu vya lakini sisi Wakristo mara kwa mara tunaiwa sababu. Angalia makampani leo inakaa chini inajiuliza sasa tutumika namna gani mwaka imalizika. Bwana msaidie sana. Na sisi watu wa Mungu na sisi wa kiroho nasema nafaa ukale chini. Kama Mungu alikulinda tangu Januari mpaka kufika leo. Yaani Mungu anasema na wewe. Kwa nini akuondoa? Kwa nini akukufuna? Angalia naacha na wewe nyuma. Sasa ndio maana kwa siku ya leo sasa jiulize sasa namna gani tangu Januari mpaka leo. Jiulize sasa nilitumikia Mungu namna gani? Jiulize. Kwa udhaifu. Bwana msaidie sana. Kwa bidii, kwa kusukumwa. Bwana msaidie sana. Kuna Wakristo wengine tangu mwanzo wa mwaka leo ya kwa Kristo anaenda kwa kusukuma tu. Ya ulisukumwa sukumwa au kwa kubembelezwa. Bwana msaidie sana. Kuna watumishi wengine au Wakristo wengine wakuja kanisani mpaka wabembeleze. Au kazi ya Mungu mpaka wabembeleze. Sasa jiulize hii mwaka wote tangu leo ulitumikia Mungu namna gani? Kwa nguvu. Bwana msaidie sana. Jiulize, mimi Mkristo Tangu janvier mpaka leo nimeajibika namna gani? Nimeajibika namna gani mbele za Mungu? Wewe Mkristo, jiulize tangu mwezi wa kwanza mpaka leo umeajibika namna gani katika kumtumikia Mungu? Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mko mnaandika? Tuko tunaandika? Tunaandika watu wa Mungu au watu waandika? Bwana tusaidie sana. Maswali mengine ya kuchekesha lakini tutasaidiana pia. Sasa wewe jiulize mtu wa Mungu, tangu janvier mpaka leo, jiulize nilichelewa kanisa mara ngapi? Utajibia mwenyewe. Nilichelewa kanisa mara ngapi? Si tunafanya evaluation, tuko evaluation ya kiroho. Wewe kwanza wewe jiulize sasa. Tangu janvier mpaka leo nilichelewa kanisa mara ngapi? Utajipatia mwenyewe jibu. Nilishinda kanisa mara ngapi? Wapo unajijua mwenyewe. Uangalie janvier mpaka leo nilichelewa mara ngapi? Au nilishinda kanisa mara ngapi? Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Kila Mkristo ni mwombaji. Na bila maombi hakuna kazi ya Mungu. Bwana msaidie sana. Sasa ujiulize kwa huu mwaka huu wa 2019 kuhusu maombi niliwajibika namna gani? Nilipata muda wa kushtua mbele za Mungu. Nilipata muda wa kufunga. Nilipata muda wa kukesha. Nilipata muda wa kuzungumza na Mungu. Au mwaka wote mzima sikujiombea, sikupata muda au nilikuwa mzembe kwa maombi. Niliamka kwa maombi. Bwana msaidie sana. Kuhusu neno la Mungu. Yaani tunasema neno la Mungu ndio chakula. Bwana msaidie sana. Neno la Mungu ndio chakula. Kwa huu mwaka wa 2019 nilisikia neno la Mungu isipasavyo kabisa. Nilisikia neno la Mungu isipasavyo kabisa hii mwaka wote. Nijitoa kusikia neno la Mungu. Na kama nilisikia neno la Mungu, nilifanyia kazi. Niliishi neno la Mungu liniambia tuishi. Bwana msaidie sana. Kama ulisikia neno la Mungu vizuri sasa, ulifanyia kazi? Uliishi kulingana na neno la Mungu? Au maneno ya Mungu tulisikia kwa huu mwaka ilikubadilisha au ilikugeuza? Au ulibakia vile vile tu? Kwa sababu neno la Mungu tunaposikia inatubadilisha, tunatugeuza. Tangu mwezi wa kwanza mpaka leo, mhubiri tu aliniambia nilifanyia kazi au nilikuwa tunaingia hapa natoka tu. Ile njia neno la Mungu ilikuwa ndani mwangu au si mwako? Bwana tusaidie sana. Kwa neno la Mungu ndio chakula. Eske kulikuwa na ile furaha kupata neno la Mungu kila mara? Eske kulikuwa na ile njaa? Bwana tusaidie sana. Yaani yale yote unapoliza maswali yote ndio unafanya evaluation. Yaani ile namna gani kusema mbele za Mungu tangia mwezi wa kwanza mpaka leo. Utajijua mwenyewe kama kwa kweli hii mwaka nimeanguka katika kumtumikia Mungu au nimerudi nyuma au nimetumikia kwa udhaifu au nimelala. Bwana msaidie sana. Katika hali sasa ya kufanya count. Yaani tunafanya count ya kiroho, tunafanya yaani tunapiga mahesabu sasa. Hii mwaka wote mzima nimekuwa je mbele za Mungu? Kuhusu kazi ya Mungu nilikuwa je? Kuhusu kumtumikia Mungu nilikuwa namna gani? Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Tutasema point hapo mara kwa mara watu waendelee kusikia. Kuhusu mwaka wote mzima. Eske nilijua kutolea Mungu? Na nimemtolea Mungu sadaka? Au sikuwa mnatoa sadaka? Ujiulize wewe pekee. Hii mwaka wote mzima. Ulitolea Mungu sadaka namna gani?
Ulikuwa mwaminifu kwa utoaji? Au nilifeli kabisa? Kwa kweli mwaka wote mzima nilishindwa kumtolea Mungu kabisa. Au nilikuwa tu sadaka ya kutoa toa tu. Bwana tusaidie sana. Hata kuhusu sehemu ya kumi, unajiuliza sasa hii mwaka wote mzima kuhusu sehemu ya kumi nilikuwa namna gani? Niliajibika, sikuajibika? Nilikuwa mwaminifu, sikuwa mwaminifu? Bwana tusaidie sana. Unakuta mtu wa Mungu, maswali ni mengi na ni vitu vingi unapaswa jiuliza. Ukipiga konta kabisa vizuri tangu mwanzo wa kwanza mpaka leo, unajiuliza sasa nitumikia Mungu namna gani? Na ukimaliza yale masuala yote, yaani ukifanya evaluation yote, mwisho utapata jibu. Utajua kama hii mwaka kwa kweli niliamua kabisa kutumikia Mungu, au hii mwaka kwa kweli nilikuwa mdhaifu kabisa, au hii mwaka kwa kweli nimelala. Bwana tusaidie sana. Ni muda mzuri sasa huu wao mwenyewe kujiswali maswali yote sasa. Ni muda mzuri sasa hivi. Jiulize sasa hii mwaka wote mzima Mungu amenilinda, amenishindia mengi, na kama nakuwa mzima siku ya leo. Wengine walitoweka, lakini mimi ningali mzima. Yaani kwa wengine Mungu, yaani Mungu angali anakuhitaji mpaka hivi. Bwana tusaidie sana. Ni muda wote mzuri sasa. Pale kwenye wako mwenyewe, yaani ujiulize maswali yote, ujiulize maswali ujibie mwenyewe. Ili tuko nafanya evaluation ya kiroho sasa hapa kuhusu kazi ya Mungu. Hii mwaka tulimtumikia namna gani? Kwa udhaifu, kwa ulegevu, niliamuka au kwa kweli nilishindwa au nimelala sana hii mwaka. Bwana tusaidie sana. Yaani tunasema hii ndio Sunday ya mwisho hii, haitakuwa tena. Sasa pamoja na hayo yote sasa ni muda wako sasa mzuri sasa. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Kisha kufanya yale makonte yote, mahesabu yote sasa, mtu wa Mungu sasa leo sasa ni siku yako sasa ya kukamata hatua sasa. Bwana tusaidie sana. Jiulize sasa, kama hii mwaka wote nilishindwa, kama hii mwaka wote nilikuwa mdhaifu, sikukuwa naajibika, nilikuwa nachelewa chelewa, nilikuwa na shida shida kanisa ovyo ovyo. Sasa ambia sasa Mungu, sasa Mungu sasa kwa kuwa anamaliza hii mwaka sasa, napenda sasa hii mwaka tutaanza sasa na mimi sasa napenda sasa na mimi nibadilike, niamke. Bwana usaidie sana. Kama nilikuwa kuchelewa chelewa na kanisa ya Mungu sasa, na kimbele hali ya kuchelewa. Sipendi tena kuwa chelewa chelewa tena. Bwana usaidie sana. Sipendi kuwa na shida shida tena. Sipendi kuwa nakosa makanisa kila mara tena. Na mimi napenda sasa mimi hii mwaka na mimi sasa nakuja sasa na mimi niamke. Kama ulikuwa unalala unasema hii mwaka kweli hii mwaka inapita nilirudi nyuma sana. Yaani nilirudia nyuma sana kuhusu vya Mungu. Nilirudi nyuma. Nilifanya kazi ya Mungu kwa udhaifu, nilifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, sikuwajibika jinsi ipasavyo. Sasa na mimi naamua sasa leo tunamaliza mwaka, yaani mwaka yote kama ilikuwa madhaifu yote, yaani tuzike madhaifu yote. Bwana tusaidie sana. Kama ilikuwa ya kuchelewa, tunaambia sasa hii mwaka kwa kumalizika tunazika yote sasa. Sasa Mungu atusaidie sasa tuanze upya. Bwana tusaidie sana. Njoo tunafanya evaluation sasa. Sasa katika hali yote sasa, si kama vile wanadamu. Tangia mwanzo wa kwanza mpaka leo. Sasa nitakusihi sasa, wewe unajijua. Unajua wapi uliweza, wapi ulishindwa. Namna gani usimame mbele za Mungu, kama ulitumika, kama ulikuwa mwaminifu kwa mwaka wote mzima, kama ulitumikia Mungu kwa udhaifu, au kama haukutumika jinsi ipasavyo, au ulirudia nyuma, au hukuwajibika. Bwana tusaidie sana. Sasa nitawasihi sisi wote tuende kwa maombi sasa. Bwana tusaidie sana. Twende sasa kumlilia Mungu. Kila mtu anajijua jinsi alivyo. Unajua wapi ambapo haukufanya jinsi ipasavyo, wapi hakuwajibika, wapi hakutumikia Mungu jinsi ipasavyo. Sasa Lilia Mungu. Lilia Mungu kulingana na yale ambayo unaona kama haukupendeza Mungu, pale ulishindwa, pale ambapo hukuweza. Umlilie Mungu. Mwambie Mungu, Mungu napenda sasa unisaidie sasa. Mwaka utakapoanza sasa. Niamke katika kutumikia. Yeye kwa bidii, kwa uaminifu vitu vyote. Twende kwa hiyo hatua sasa, watu wa